Hey, karibuni The Axis, mpo pamoja na Justina Ruta. Don't forget to comment, like and subscribe to our channel. Okay. Sasa tunaenda kuangalia a trending topic in Africa and that is none other than LGBTQ. In countries za Kiafrika hivi recently, katika nchi kwa mfano kama Uganda, kipindi kile cha mwezi wa tano, rais wao Yoweri Museveni aliannounce kabisa kwamba yeye anapingana na hilo swala la ushoga, na watu wakikutwa katika hiyo hali au wakiisupport kwa namna yoyote, basi ni kuwa sentenced to death. Hasa hivi kati kulikuwa kuna kijana wa miaka 20 na mwanaume wa miaka 41 walikutwa wakijifunika ile shuka la pride flag, ile shuka ile ambalo ni ina rainbow colors, ambayo ndo inaashiria kuwa sisi ndio mashoga au tuna support hiyo swala la mashoga. Walikutwa wamejifunika ile, basi wakawa sentence kabisa kwamba they are going against the law ambayo yule rais aliweka. Basi ikasemekana kuwa kwamba it was a death penalty to them. Na hata nchi kama vile Nigeria hivi kati watu karibia 60 au zaidi walikamatwa na kutiwa ndani kwa sababu ya hilo swala la kusupport wagei, kwani kwa kuwa walienda kabisa katika ndoa ya hao mashoga. Sasa ndugu zangu, na mimi nataka kukuuliza, je, unaonaje hizi sheria kali ambazo nchi za Kiafrika zinachukua katika hili swala? Au wewe unasema kwamba LGBTQ sio mbaya, au kwamba wewe unasema kwamba ni mbaya? You're welcome to comment. You're welcome to like. Don't forget to subscribe to our channel The Axis iliyoletwa kwenu na TheTube News. Jamani, mimi ni Justina Ruta, asanteni sana na karibuni tena.